Sasa hivi ndio unaona leo tuko hapa na Waturuki wengi, tupo Serena Hoteli, wamekuja kuelezea vyuo vyao na program wanazozitoa kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo tumekaa nao hapa na nyie kama mnavyoona wanafunzi wamejaa, tumefanya matangazo ya kutosha. Wanafunzi wamekuja, tunashukuru sana. Lakini tunashukuru msaada wa serikali pia kwa sababu wameruhusu kuingia ndani ya nchi, lakini pia wameruhusu mambo mengine yaendelee. Tuko nao. Niseme tu jamani, sasa hivi kwa kweli yale mahusiano ya kuwavuta wawekezaji yamefika kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa hilo. Leo tuko nao. Ubora ambao Watanzania watanufaika kwenye hivi vyuo. Kwanza kabisa knowledge tunatofautiana, wote tunakubaliana, si ndio jamani? Hata ukivaa tu suti tu hiyo ambayo imetoka Uturuki unakuta quality yake jinsi ilivyoshonwa inakuwa tofauti. Lakini wenzetu hawa kwenye kilimo wako vizuri sana, kwa sababu mimi pia nilipata fursa kabla ya kuwaita wao, walinipa fursa ya kutembelea kwenye vyuo vyao. Leo hii unaongelea 4G, unaongelea 3G, lakini ni program ambayo walitengeneza watoto wa chuo kikuu. Chuo kikuu kimoja hapo ambacho kiko hapa Medipro ndio waliotengeneza 4G na wakawauzia Microsoft. Leo dunia nzima tunatumia, lakini watoto wa chuo kikuu wamebuni. Lakini kwenye vyuo vikuu vyao vile wana hospitali. Nimekwenda chuo kikuu kimoja, wana hadi maabara ya kuprocess chanjo ya corona. Hizi dawa ndogo ndogo, syrup sijui za watoto, sijui za mafua, wanatengeneza kwenye level ya vyuo vikuu. Unaona eh? Kwa hiyo nikaona ni vizuri na wao waje tushirikiane nao. Lakini wana issue za engineering, mambo ya aviation, si ndio eh? Mambo ya tunasema ya upilot, uendeshaji wa ndege, uendeshaji wa viwanja vya ndege, lakini wana masuala ya business, jinsi ya kufanya biashara, eh? Leo wote wamekuja hapo, wana hizo, wana social science, tuna hadi chuo hapa kina masuala ya sports and athletics. Kwa hiyo chuo kikuu sisi huku tunaita tuna zile academy, zile shule za academy, lakini wana hadi chuo kikuu ambacho kinamwandaa mtoto kwa ajili ya kucheza mpira wa football, kinamwandaa mtoto kwa ajili ya kuact movie. Unapata mtu ana degree, ana masters, ana PhD kwenye filming tu, kupiga picha tu, kuact au kudirect movie. Leo wako hapa wanatuonyesha vitu vyote. Oh, mimi nichukue fursa hii kuwashukuru na nyie kwa kuja, lakini faida zipo nyingi watakazopata. Hata wakiondoka leo kwenye ile exhibition tutakaa mpaka saa 11, lakini wakiondoka leo bado sisi tutaendelea kubaki hapa kama Star au CIMAC Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuwa connect zaidi wanafunzi wetu.
All, my name is Mahmoud Darwish. I am from Turkey. I am a representative of OK Tamam Group. Today we are here and we are happy to just represent the Turkish universities in here for the Tanzanian student. And we are looking to help them as much as we can and providing a good opportunity to them to study better departments and a good university which is accredited in all over the world. So today with CIMAC company, we are here in Tanzania. We are with a company of 8 universities. We are providing all the departments which is available in all these universities. We are providing also scholarships as much as we can, as I mentioned before, to just help the student in here to get a better chance to study. It's our first year in first time in Tanzania, but it's not the last time at all, since we see that the potential of the Tanzanian student to study abroad. Wait us for the next year. We will be in here again and we will have more universities. And thank you.
Jina ninaitwa Cliff Gerard, ni mkurugenzi wa mahusiano na mauzo kutoka kampuni ya CIMAC. CIMAC tunafahamika kama Star International Marketing Agency and Consultants, na kazi yetu kubwa ni kufungua milango ya kimataifa hususan kwa vijana wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi. Yeah. Na tumejidhatiti au tunalenga zaidi kuwafungulia vijana katika vyuo vya Ulaya, vyuo vya Marekani na mabara mengine ambayo tuna uhakika kwamba elimu yao ni kubwa na inafahamika zaidi katika masoko ya kimataifa. Lengo kuu la CIMAC kuandaa maonyesho kama tuliyoandaa leo ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi zaidi ya kutambua fursa ambazo zinapatikana nje ya nchi ili waweze kuzifanyia kazi, kwa sababu tunaamini kwa kuwawezesha vijana kupata elimu nzuri, kupata elimu bora, ndivyo ambavyo tunaweza kufanya nchi yetu ya Tanzania kuwa nchi bora na kuandaa kizazi ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha vijana wote na kuwapa wito kuzitafuta na kuzifanyia kazi fursa kama hizi ambazo wamezipata leo, na hatutaishia hapa, tutaendelea kutoa fursa zaidi kwa vijana ili waweze kupata Mambo mazuri zaidi na mambo muhimu zaidi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Sasa tunachokifanya ni kuandaa mitandao mbalimbali ambayo itawafikia vijana wetu wa Tanzania sehemu popote walipo. Tutatumia zaidi mitandao ya kijamii, lakini pia tumeanza kufungua ofisi zetu katika mikoa mbalimbali. Kwa mfano, kwa sasa tuna ofisi jijini Dar es Salaam, katika jiji la Dodoma, lakini pia katika mji wa Iringa. Huko ukienda kote unaweza kukutana na ofisi ya CMAC au Star International Marketing Agency and Consultants na ukasaidika kupata nafasi ya kuomba chuo katika sehemu yoyote ulimwenguni, na sisi tutakusaidia sio tu kupata chuo, lakini pia kuhakikisha ya kwamba unaishi maisha yanayotakiwa ukiwa chuoni, lakini usalama wako pia, na hata kwa mzazi pia tunaweza tukamhakikishia usalama kwa ajili ya mtoto wake na kwa ajili ya mtu ambaye anataka kwenda kusoma kwa kupitia kampuni yetu ya CMAC. Sisi vitu ambavyo tunaangalia, vigezo ambavyo tunaangalia, cha kwanza tunaanza kutoa nafasi ya vyuo vya nje kuanzia level ya degree. Tunaanza level ya degree, tunakuja level ya masters, PhD na mpaka level zinazoendelea zaidi. Kwa hiyo tunachukua wanafunzi waliomaliza form 6, lakini pia waliomaliza diploma, lakini pia kama umefanya masters unahitaji kwenda PhD, tunachukua kutoka katika vigezo hivyo. Kwa hiyo kikubwa, kama haujafika form 6 unaweza ukawa na cheti cha diploma, na kama umemaliza form 6 na ufaulu wako unakuruhusu kuomba chuo, basi tutakuunganisha na vyuo ambavyo vinapatikana nje ya nchi.
Jina langu naitwa Ivona Dennis Edward, natokea shule ya White Lake, nasoma form 6, specifically masomo ya arts kuchanganya na business, namaanisha HGE. Tulivyokuja hapa kwenye hizi exhibition za Study in Turkey, tulikuja labda tukiwa na kwamba ni kama ni uongo, lakini tumefika hapa baada ya kupitishwa kwenye haya mabanda yote na tumeona kwamba this is serious, watu wapo serious kweli na kutaka kufanikisha maisha ya watu, na kwamba tumejifunza kwamba wanataka kwa lengo kabisa ambalo wamekuja kufanya ni lengo la kuwafanikisha wanafunzi. Kwa hiyo tumejifunza kwamba unaweza kupata 50% ya scholarship, lakini pia kama nikipata nafasi ya kuchaguliwa kwenda huko ama nikipata nafasi ya kufanya hicho kitu cha kwenda, ningependa kusomea vyuo kama vile Medpool ambayo ipo Istanbul, yani ningefurahi sana.
Kwa majina naitwa Simon Rajab Siame, nimetokea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika college ya Social Science, especially Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies. Yeah. Kwenye tukio hili kama leo ambalo wengi wao tumekusanyika mahali hapa, nimefurahia kwa sababu hii kita sikuitegemea kama inaweza ikatokea, na wengi wamepata taarifa hii, wengine wameipuuzia, wengine tumeichukulia serious, lakini hatukujua kwamba kitu gani kitatokea hapa. Ila kwa kufika hapa kwetu tumekuja kujua vitu vingi sana na tumejifunza, nimekuja kujua kuna vitu vingi ambavyo inabidi tujifunze. Kwenye upande wa fursa ambayo tumetolewa hii ni kwamba inawatangazia Watanzania kwamba kuna fursa ambazo unaweza kuzipata hata kama unasoma kozi yoyote ile, chuo chochote, ngazi yoyote ya elimu ambayo unaweza kupata kupitia fursa hii.